Kwa majina naitwa Davis Rububura, ni katibu wa kamati ya mpito wa Nyamugongo Farmers Association. Baada ya mjadala na mazungumzo mazuri kati ya uongozi wa wilaya na wakulima wenzetu wachache waliovamia maeneo kule Nyamugongo, kwa pamoja tumekubaliana wanachama wote turudishe umoja wetu. Kwa misingi hiyo, leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2024 tumekuwa na kikao kizuri sana cha kujadili maendeleo ya Nyamugongo Farmers Association. Wito, tunaomba wanachama wote ndani ya mkoa, ndani ya wilaya na nje ya mkoa huu, kokote waliko, tuhudhurie kikao kitakachofanyika siku ya Jumamosi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu katika shule ya msingi Burubona. Moja ya sifa zitakazokufanya kuwa mwanachama na kutambulika na association hii ni wewe kuhudhuria, kutoa mawazo yako na michango ya kuwezesha hatua nzuri tuliyokwisha ifikia baina yetu sisi, serikali na wadau wote. Tunaomba mzingatie muda siku ya Jumamosi saa 3 tukutane ili tuendeleze Nyamugongo Farmers Association kwa pamoja.
Patrick Mwaipopo ni mwanachama ndani ya Nyamugongo Farmers Association. Mimi nikiwa ni mwanachama na mkulima ndani ya chama hicho, ndani ya eneo hilo, hakika tunawakumbusha wenzetu waweze kufika, kwa sababu ni muda mrefu tumeanza na hili jambo, gharama nyingi zimekuwa zikitumika, muda mwingi tumekuwa tukiupoteza, na tunaamini kabisa maendeleo ya umoja ndio yanayoleta mafanikio, lakini mmoja kwa mmoja, mara kwa mara huwa tunakwama. Tunawahamasisha tu wenzetu popote walipo wapate maelekezo kwa message, wapate maelekezo kwa njia ya mtandao kama huu. Tunasema tunawakaribisha, tuko hai, na waweze kufika katika vikao vyetu siku ya Jumamosi na kuendelea.
Kwa jina naitwa Tausi Shabani Juma. Mimi nasisitiza wanachama na wahimiza sana wahudhurie kikao. Faida ya kikao ni kutaka kujua maendeleo ya wanachama, faida ya wanachama, waweze kuhudhuria wapate yanayohusikana na wanachama wao. Na mara nyingi mwanachama hai ni yule anayehudhuria vikao, anayehudhuria, anayechanga michango yote inayohusikana na wanachama. Mimi tu nawasihi na nawaomba wawe wahudhuriaji wa vikao mara kwa mara. Asanteni sana.